Mama, shikamoo. Habari za asubuhi. Marahaba. Naomba shilingi 50,000, nina shida nayo. Mama, ndiyo kwanza mwanao nimejiandaa naelekea kazini. Mara kitu cha kwanza tu unaniomba 50,000. Haya, hiyo 50,000 ni ya nini tena mama? He, unataka mpaka ujue nataka niende nikaifanyie nini? Haya, nataka niende saluni. Da, mama, hawa mashoga zako ulioungana nao hapa mtaani sio wazuri kabisa, na ndio wanakufundisha mambo haya ya ajabu ajabu. Sasa 50,000 ya nini huko saluni, wakati kusuka tu hizo nywele zako haizidi hata 3,000 na unapendeza kabisa. Wewe, mimi sio wa kusuka nywele za kwenda kilioni na makonga, we mtoto, tena unikome kabisa. Mimi mama wa mjini sasa hivi, hivyo natakiwa nifanane na wamama wenzangu wa mjini. Mbona haka kamalaya kako kanasuka mitindo tu ya nywele kila siku na unakapatia pesa? Ebu nipe hiyo pesa hapa, usitake kunitibua asubuhi asubuhi. Mama, yaani hapa nilipo sina pesa hata kidogo, kijana wako. Nina shilingi 100,000 tu hapa mfukoni ya hesabu ya tajiri, nimpelekee baadaye huko nyumbani kwake. Hebu nipe hiyo pesa Bernard, usinitanie mimi. Huyu malaya unamnunulia simu ya 300,000, alafu mimi mama yako wa kukuzaa na kuomba shilingi 50,000 tu ya kwenda saluni unaninyima. Hebu nipe hiyo pesa haraka, na nikisimama hapa utanielewa vibaya nakwambia. Oho, kweli mama yangu, sina pesa mimi zaidi ya hii 100,000 tu ya hesabu ya tajiri. Sina mimi, ni ya hii tu moja. Hebu leta hiyo pesa mjinga wewe, leta hiyo pesa. Hebu nipe. 10, 20, 30, 40, 50. Nataka. Mama, sio hivyo unavyofanya mama yangu. Utanifukuzisha kazi kijana wako. Ah, sio hivyo mama. Bora nichukue mwenyewe sasa. Wewe unasema nikufukuzishe kazi mimi, wakati ulipomnunulia malaya wako simu ya 300,000 ukuona kama unaweza ukafukuzishwa kazi. Ndio uje ufukuzishwe kazi kwa kunipa mimi mama yako 50,000 ya kuendea saloni. Hebu wahi kazini huko nanilie huko ukajipatie riziki ya hesabu ya tajiri. Da, sawa mama, ila kaa ukijua sio poa hivyo unavyonifanyia kijana wako. Sawa tu. Wewe ndio unanifanyia mimi sio poa, mimi mama yako. Yaani mimi napata shida huko kijijini, wewe unapendezesha malaya tu huko Dar es Salaam.
Mama mbaya huyu, yaani anampora mwanaye pesa hesabu ya tajiri, akienda kufukuzwa kazi huko, tutaishije hapa ndani jamani? Hebu ngoja nianze kuzihesabu tena hizi hela, nione zimefika 50,000 vizuri kweli. Haya, pesa ya saluni ndo nishapata. Sasa kilichobaki hapa, shoga yangu Mama Tausi anipeleke tu huko kwenye kunirembesha sasa. Huyu kijana wangu bila kumletea ubabe hapa ndani, hatutaenda sawa kabisa. Maana inaonyesha anajali malaya kuliko mimi mama yake niliyemzaa. Mama, shikamoo. Mama yako nani? Hebu sogea hapa haraka sana. Sogea. Hapo mkononi umeshika nini? Mimi sijashika kitu mama. Hujashika kitu wakati mimi naona unakikunja kiganja cha mkono. Hebu kifungue haraka sana nione. Nyoko wewe cha upepo. Hebu fungua hiki kiganja nimekwambia nione hapa. Hapana mama. Nyoko wewe, hizi pesa unapeleka wapi asubuhi yote hii? Jamani, mama, hii ni pesa ya kulipa deni la watu. Kwa hiyo ndo unakwenda kulipa deni la watu hilo alfajiri hii ukiwa umevalia na hicho kinguo cha kulalia? Hapana, nilikuwa namkimbizia mchumba wangu ili akajazilizie pesa ya tajiri. Wewe si umepunguza 50,000 hapo? Hii pesa nyingi namna hii umeitoa wapi wewe na huna kazi yoyote wewe? Hii pesa alinipa mchumba wangu muda tu nimlipe mama mmoja hivi pesa ya nguo yake nilikopa, sasa akawa kasafiri, hivyo nikawa nayo ndani tu.
Nguo gani ulikopa wewe yenye thamani ya shilingi 50,000? Yaani mimi mama yake natembea uchi huko kijijini, wewe malaya unavaa nguo zenye thamani ya 50,000 huko Dar es Salaam. Sasa naichukua hii pesa mimi niende kununua nguo nivae nipendeze hapa mjini. Hapana jamani, mama usifanye hivyo. Acha nimpe mchumba wangu hiyo pesa ajazilizie pesa hesabu, asije akafukuzwa kazi. Akifukuzwa kazi tutaishije hapa ndani mama? Sema utaishije wewe malaya uliyezoea kumchuna mwanangu hapa ndani, ukishirikiana na hao mama zako huko, lakini sio mimi na mwanangu. Maisha yakiwa magumu tunarudi zetu kijijini kulima tu. Tena rudi chumbani kwako haraka sana, nisije nikakutia vibao hapa bure, ukanya hapa bure hapa. Sawa. Jamani, namuonea huruma mchumba wangu jamani, sijui atahangaikaje kuijazia hiyo hela. Maskini jamani Benard. Na mimi ndo nimeshakatazwa nisitoke. Basi ngoja tuone tu nini kitaendelea. Yaani maisha yamebadilika humu ndani jamani.
Ah, saizi nishakunywa zangu chai, saizi nishashiba. Ngoja niende sasa kwa shoga yangu Mama Tausi anipeleke huko saluni na mimi nikapendeze saizi. Shoga yangu Mama Tausi, hapa mi niko tayari sasa, hapa nakusikiliza wewe. Twende tu huko saluni ulikosema, mi niko tayari hivyo.
Aha, kama uko full basi twende. Da, yaani umependeza shoga yangu. Yaani unavyojiona hivyo umependeza. Yaani umependeza hasa mwenzangu. Yaani ile ladha yote ya kijijini imeisha.
Ha ha ha. Asante shoga yangu. Yaani hata mi mwenyewe najiona nimependeza sasa. Kwa kweli, mambo mazuri.
Yaani si mchezo. Haya, twenzetu turudi nyumbani sasa.
Sawa. Ah, shoga yangu nakushukuru sana.
Hodi hapa. Oh.
Pole bebi. Vipi bebi, mbona hukurudi mchana kuja kula chakula?
Da, bebi, mama mkwe wako kanikera sana. Yaani amenikera ile alfajiri, ukiacha ile ya jana usiku. Hujasikia ile alfajiri tunazozana naye kanipora 50,000 ya tajiri?
Pole bebi, nilisikia. Vipi ulipata hiyo hela ya kujazia sasa? Maana
Imebidi nikamkope tu dereva mwenzangu hapo kijiweni. Sasa nitafanyaje? Maana yule tajiri yangu ukimpelekea pesa nusu hataki kabisa, na kazi yake anaweza kukufukuza muda huo huo.
Pole sana mpenzi wangu. Mi nilikuwa nataka nikuletee pesa ujazilizie asubuhi ile, lakini ile natoka tu mama akaniona nina hela mkononi, akaninyang'anya. Kwa hiyo nikashindwa kukuletea. Alafu akaniambia nibaki hapa hapa ndani, ole wangu nitoke nje. Basi nikashindwa.
Yaani kakupora hela na wewe? Hivi huyu mama ana nini lakini? Ana data au ana nini? Mbona anataka kuniweka katika hali ngumu mimi kijana wake? Yuko wapi kwanza?
Tangu amekunywa chai ile asubuhi mpaka muda huu sijamuona. Sijui kaenda wapi.
Hey, nini hiyo? Mama!
Ya, ya, ya.